Shukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutukumbuka wananchi wa Ibumila kwamba katika shule ya kwanza ya sekondari kwenye utawala wake huu tumepata watu wa Ibumila. Tunamshukuru Rais, tumpigie makofi mengi sana Mama Samia Suluhu Hassan. Hapa Ibumila ametukumbuka, na Ibumila mnastahili kwa sababu nyinyi ni wachapakazi. Sawa sawa jamani. Na mimi kama mbunge, mpango wangu nataka tujenge sekondari nyingi ndani ya jimbo hili ili watoto wapate nafasi ya kusoma, waweze kuelimika, wapate elimu, wawe na elimu nzuri ambao na wao baadaye watakuwa mbunge kama mimi wakili Swalle. Pigeni makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tutajenga shule nyingi za sekondari na tuna mpango wa kuendelea kujenga sekondari pale Wangama, nataka tujenge sekondari mpya, Ilunda sekondari mpya, kwa sababu ukanda huu wako watoto wengi sana. Sawa sawa jamani, tunataka tujenge sekondari za kutosha mpaka watoto waseme sasa, jamani, usiposoma ni uzembe wako mwenyewe. Ibumila oye! Kwa hiyo mpango wa sekondari unaendelea katika jimbo hili. Tutajenga kila mahali ambako wananchi wana sifa za kujengewa sekondari. Kwa hapa Ibumila mmekuwa wa kwanza kupata shule, na kwa hiyo mtaweza mkashuhudia kama alivyoongea mwenyekiti wa halmashauri, ujio wa mjumbe wa kamati kuu na halmashauri kuu ya CCM Taifa, Mama Halima Mamuya alileta baraka na hela imekuja mapema. Tujipigie makofi mengi sana. Maagizo yangu kwa halmashauri ya Njombe DC, na hili naliagiza nikiwa very serious katika jambo hili. Tumekuwa na tatizo, Mheshimiwa Mwenyekiti wa halmashauri, tunajenga miradi kwenye halmashauri hii, unapofika Mwenge, miradi ya kupitiwa na Mwenge tunaanza kutafuta kwa tochi. Ibumila oye! Tunapata fedha za miradi, tunajenga miradi ya maendeleo ya wananchi ya fedha nyingi za serikali. Unapofika Mwenge, miradi ya kupitia Mwenge tunaanza kutafuta kwa tochi. Tabia hii ni lazima ikome Njombe DC. Ibumila oye! Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Diwani, nashukuru mmekuja hapa na mmezungumza vizuri. Tunatamani shule ya sekondari hapa Ibumila yenye thamani ya milioni 583 ijengwe kwa viwango vya kimataifa, hata ukija Mwenge ufungue ipate 100%. Ibumila hapo mnasemaje? Ibumila oye! Ninatamani katika miradi itakayoingia kufunguliwa na Mwenge wa Uhuru wa Tanzania, Mwenge ujao, shule ya sekondari Ibumila Mwenge ufike hapa Ibumila. Mnasemaje watu wangu? Viwango bora liko chini ya uwezo wenu kama mlivyoongea wenyewe. Milioni 583 ni hela nyingi sana. Tumejenga shule kama hizo kwa bei hiyo Ikondo kule mbali kilomita zaidi ya 70-80. Tumejenga huko Mfiriki na Idamba mbali sana. Hapa Ibumila ni karibu tunakochukua mchanga, ndio? Kwa tunaamini hela hizo hapa zitafanya kazi kubwa, zitajenga majengo mengi kwa kiwango kikubwa. Ni mategemeo shule hiyo itakuwa bora na itakuwa ya mfano. Naomba mkae. Hili katika jambo hili tutagombana. Ibumila oye! Ibumila safi. Hawezi Mama Samia kuleta hela hapa nyingi namna hiyo, halafu shule ikajengwa hapa tukasikia mara oh, hapa imeperea kule imeperea, haitakuwa sawa. Ibumila oye! Kwa hili nalisema kama mbunge ambaye serikali imeleta fedha na wajibu wa kusimamia shule ya hapa Ibumila iwe mfano wa shule bora za sekondari katika jimbo hili la Lupembe. Na nyinyi wananchi wa Ibumila mshiriki, mtakapohitaji kushiriki nguvu kazi mshiriki, na mchango wenu wananchi mtakaouchangia kama ni nguvu yenu itambulike ni nguvu kiasi gani imeshiriki kwenye hilo jengo, ili iongeze kujenga majengo mengine ya jengo la sekondari. Ibumila, Ibumila safi. Kwa hiyo atakayejaribu kugusa hizo hela hapa Ibumila ataondoka na maji.
Ibumila safi. Ibumila si ndio kazi ambayo umenituma? Ndio. Ibumila si sawa? Sawa. Kama mnaunga mkono pigeni mikofi wana Ibumila. Ibumila safi. Safi. Jambo lingine wana
Sasa nilitaka nipigie mstari maneno ya Mheshimiwa Diwani. Watendaji wa serikali mimi wanajua tutakuwa wakali sana pale ambapo tutaona mradi huu unasuasua, kwa sababu mbunge ameshatimiza wajibu wake wa kuleta pesa. Sisi tunalo jukumu, mimi na Mheshimiwa Nyara, kuhakikisha kwamba tunasimamia sekondari ikamilike na itakapofika Januari watoto waanze kusoma. Hapo vipi? Ibumila oye! Mheshimiwa mbunge, sisi hatutakuangusha. Amesema vizuri Mheshimiwa Nyara, na mimi kama mwenyekiti wa halmashauri nitafuatilia 100 ya kwanza mpaka ya mwisho. Tunataka pesa zitumike vizuri ili dhamira na maono ulionayo ya kuona wanaibumila wanaondokana na kero hii yatimie maono yako ya kuwapa sekondari. Hatutakuangusha kwenye hilo eneo, na mimi nitakuwa mbele sana kuhakikisha kwamba tunasimamia jambo hili. Sisi kama halmashauri, pamoja na mipango ambayo tulikuwa nayo kupitia mapato ya ndani, ukaniambia Mheshimiwa mbunge, umeandika barua maalum kwa waziri wa TAMISEMI ili watu wa Ibumila wapate sekondari, tuondoe adha ya watoto wa Ikando na adha ya watoto wa Maduma kutembea umbali mrefu kutafuta huduma ya sekondari. Mheshimiwa mbunge, mimi kama mwenyekiti wa halmashauri, kwa niaba ya waheshimiwa madiwani wenzangu, Mheshimiwa Nyara yuko hapa na madiwani wote wa halmashauri hii, tunachukua nafasi hii Mheshimiwa mbunge kukushukuru sana kwa kazi kubwa uliyofanya ya kupigania milioni 583 zije hapa Ibumila. Ibumila, mpigieni mbunge wetu makofi mengi sana. Mheshimiwa mbunge, sisi tunakushukuru. Kama alivyosema Mheshimiwa diwani, mwimbaji mmoja aliwahi kusema sisi Ibumila tumependelewa. Uongo kweli ndugu zangu? Tumependelewa na mbunge wetu.
Mimi kwa jina naitwa Angela Richard Kafyulilo. Tunamshukuru mbunge wetu kwa jinsi alivyoweza kutuwezesha. Ametuona kwamba gharama kubwa zilikuwa zinatumika tunaondoka hapa tunaenda kwa JM, tunakodi guta, pikipiki. Haya, kuna wengine wanajishindwa kabisa hadi wanafikia kuahirisha watoto wasiende shule. Lakini kwa neema ya Mungu ambayo Mungu ametutazama sisi watu wa Ibumila kufika kutuletea shule katika kijiji chetu cha Ibumila. Kweli mtu ambaye atashindwa kupeleka mtoto shuleni atakuwa na shida zake. Sababu hata yule aliyekuwa na kiwango cha chini hatakuwa na mawazo mengi, kwa sababu kuna wanafunzi wengine wanatoka kwa baskeli kutoka hapa Ibumila, kutoka Ikando, wanatembea mpaka shuleni JM, wanaenda na kurudi, kwa sababu wameshindwa kuwapeleka watoto wapi? Bwenini, hela ni kidogo. Lakini akifika shuleni sehemu kubwa tayari amechoka na safari. Yaani yeye hata mwalimu akifundisha yeye ni kusinzia tu, kwa sababu anafika pale amechoka, tena anawaza nitakapoondoka sasa safari ya kurudi wapi? Ibumila au Ikando. Lakini tumesogezwa huduma jirani, iko nyumbani. Kwa hiyo itakuwa ni bidii yake mwanafunzi kuwa makini kile anachoelekezwa na mwalimu.
Na faida kubwa sana. Faida zake, sisi tulianzisha shule hii hapa Ibumila mwaka 54, tulikuwa tunatoka mbali, Mhaji, Ikunda, Mtwango, Iwani. Sasa kwa kutuletea shule hapa karibu ni sherehe kubwa sana. Unaona? Yaani tunashukuru mno.
Kwani watoto wanapata changamoto gani sasa hivi?
Sasa hivi changamoto wanazozipata umbali. Naona kutoka hapa mpaka kwa JM kule. Kuna wengine wenye uwezo sawa. Sasa wapo ambao hawana uwezo, ni shida. Unasikia bwana? Ni shida kubwa. Sisi tushukuru tu Rais Au mbunge aliyefanya kazi ya kuweza kupigania mpaka tukapata hii shule.